Serikali kama inajua kwamba kuna mvua inakuja kubwa, wanasema kwamba kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza, serikali itakiwa itoe elimu kubwa watu ambao wanaishi juu ya milima, itoe elimu kubwa, sio ndogo, elimu kubwa. Kila siku nakuwa bana, kaeni makini, makini, angalia mtu hapo hapo, angalia mtu hapo, mwandishi habari hapo, huo ni hatari. Sio tu viongozi wa serikalini, waongeze wengine, au na wachache tu, waongeze watembee huku mlimani.
Tuna watoto na wenyewe wanatakiwa wajikinge na mvua. Sasa hiyo mvua kubwa huku tuko juu na mamlima, majiwejiwe, natakiwa serikali tusaidie.
Yaani tunapata hofu kubwa mvua kubwa zikinyesha, maana mawe ni makubwa. Unaona, tunapata changamoto kubwa sana kama serikali wangeweza kutuangalia na sisi, unaona, hasa kuyapunguza haya mawe makubwa.
Kwamba ni wenyewe nasubiria sijui mvua mpaka ianze kunyesha ndo watu waone kutuokoa. Hiyo ndo nategemea serikali ianze kutuchambua sasa hivi tunapoishi pabaya. Wanataka tu kama ndo wahamia wengine sasa watahamia watoto shuleni waishi. Wengine hatuna mikono, vidole vilingani. Wengine tuna maisha sio mazuri. Natakiwa tu waache wenyewe nyumbani waende kabangaiza watoto ndo wapate mambo ya kujistiri tumboni, watoto wapate chakula. Je, tutaishi nyumbani kuangalia watoto mvua inanyesha bila kwenda kutafutia watoto?
Tahadhari yetu kubwa ambayo tumeichukua kwa ajili ya hizi mvua ni tumefanya mikutano ya hadhara kuwaelimisha juu ya hili na kwamba yeyote yule aliye chini labda ya hizi sehemu hatarishi aanze kuchukua tahadhari, kwa sababu mvua anyway huwa ni ya Mungu, au hali ya aina yoyote katika ulimwengu huu inaletwa na Mungu. Unajua, kwa sababu wanakuwa wameshaweka makazi yao. Sasa labda kitu kikubwa tunachokifanya zaidi ni kwamba basi, kwa sababu haya mawe wengine huwa wanayachoma na nini, basi wawe na tahadhari wakati wanayachoma ili kuepusha nyumba zao kupondwa na mawe au vipi.